Tutazungumza nawe neno linalosema nguvu ya sadaka. Haleluya! Nguvu ya sadaka. Neno sadaka si neno geni kwenye masikio yetu. Neno sadaka huenda tunalisikia mara nyingi sana, na kila mmoja analielewa kwa namna yake. Haleluya, haleluya. Tufunue Biblia zetu kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 4. Naomba tusome Waebrania sura ya 11 mstari wa 4.
Soma Waebrania 11 mstari wa 2 inasema, kwa imani Habili alitolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena.
Kwa imani Abili alimtolea Mungu sadaka. Kwa nini asiseme kwamba kwa kawaida Abili alimtolea Mungu sadaka au alimtolea tu Mungu sadaka? Lakini amesema kwa imani alimtolea Mungu sadaka. Kwani imani inahusika vipi na neno sadaka? Imani ni kuwa na uhakika. Imani ni kuwa na uhakika na yale tunayoyatarajia. Chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia ni kule kwa neno la Kristo. Unasikia nini kuhusu sadaka?